Kutuongezea nguvu kwa kweli ni jambo jema, tunalipongeza sana, tunakupongeza sana wewe binafsi kwa hatua hiyo uliyoichukua
Mimi nashukuru sana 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 sana, mmenitia nguvu sana.
sana. Nzoka hapa na penyewe palikuwa na matatizo hapa. Tatizo kubwa lilikuwa ni kimeta, wananchi wameshaelimishwa na tahadhari zimechukuliwa, lakini ni maeneo ya pembezoni na swala la vyoo muhimu. Kwa hiyo ni mahali sahihi na kazi unayoifanya kwa kweli tunaithamini, tunaitambua, ndio maana tumeona tupite tukusalimie na tukupongeze sana. Karibu sana.
Mimi nakosa, wanasema nakosa labda sina, najua nitakuja mkoa, lakini naomba nikupatie zawadi zangu na mimi ili unifikishie wakati unaenda njiani huko.
Ni wapi?
Wapatie, mwambie tuko kwenye hii kampeni. Za kwako za mkoa bado zipo, zitafika kwa wakati wake.
Asante sana. Kisha nitazigawa.
Tutashukuru sana.
Nitaanzia Kapele na kwenda Kapele, kuna kituo cha afya kinajengwa kule. Kwa hiyo nitawapa wananchi, nikifika Tunduma nitatoa, nitahakikisha hazifiki ofisini kwa sababu sio za ofisini.
Mkuu, mimi nikushukuru sana kwa kututia moyo.
Na Kiyunga pale.
Kwa kututia moyo, kwa sababu nyinyi viongozi mkiwa mnatambua kazi ambayo tunawasaidia, sisi tunapata nguvu sana, na umetuongezea nguvu kubwa sisi na timu yetu, kwa sababu ukiangalia toka mwezi wa 8 tuko barabarani.
Asante. Sawa.
Kwa hiyo tukipata nguvu kama hizi ni kama tunaanza upya. Sisi hii kazi tutakusaidia na tutahakikisha kwamba vyoo bora katika wilaya hii na mkoa huu wote vinapatikana. Changamoto zipo za hapa lakini na pale, lakini tutapambana nazo. Swala la miundombinu kidogo, lakini nafikiri tutapambana nazo, na hapa tutakwenda tuzunguke kwenye vijiji huko tuwaeleze, afu tufanye hapa conclusion, tuhamie kijiji kingine mpaka tutakapomaliza katika wilaya hii.
Hii hatua muhimu ambayo ameichukua ambayo ya kupita Tanzania nzima kutoa elimu kwa Watanzania kuhusu umuhimu wa vyoo, na hususan sasa hivi yuko kwenye mkoa wa Songwe. Mkoa wa Songwe kwa kipindi kirefu tumekuwa tukipambana na kipindupindu. Chanzo cha kipindupindu pia ni ukosefu wa vyoo. Kwa hiyo amekuja kutuunga mkono kwenye hili swala. Kwa sasa hivi mkoa wa Songwe hatuna wagonjwa wa kipindupindu, lakini ni eneo ambalo limekuwa likiathirika sana na kipindupindu. Sasa nadhani baada ya kupata hii taarifa ndio ameona pia afike mkoa wa Songwe. Kwa hiyo mimi napenda nithamini na kuitambua na kuipa uzito ziara yake katika mkoa wa Songwe. Nampongeza sana. Na hivyo basi, kama ilivyo kwa kawaida yetu Wanasongwe, tumkaribishe, tumpokee, tumsikilize, na yale atakayotuachia basi tuyafanyie kazi. Thamani ya kazi hii anayoifanya itakuwa na thamani kubwa endapo tutayatekeleza yale anayowaelimisha wananchi wa Songwe. Kwa kweli mimi naye nampongeza sana, na niwaombe wananchi wa Songwe kokote waliko, atakakopita, naomba apite maeneo yote ya mkoa, lakini hususan wilaya ya Momba na Songwe, maana haya ndio maeneo ambayo ni prone kwa ugonjwa wa kipindupindu. Mkoa mzima upitie, toa elimu vizuri sana, lakini hapa Momba naomba usiache kijiji ambacho mguu wako hautafika. Fika maeneo yote, uwape elimu hii muhimu wananchi wetu. Nakupongeza sana na vipongeza sana vyombo vya habari na nyinyi kwa kufuatilia hii ziara. Naomba muwe nao karibu. Wananchi wa Songwe, kwa nafasi hii pia nitumie kuwasihi sana kujitokeza kwenye kuchukua vitambulisho vya wajasiriamali. Vitambulisho hivi vimeshatolewa, vipo hapa mkoani. Wananchi wale ambao mapato yao kwa mwaka hayazidi milioni 4 ni wajasiriamali. Mheshimiwa Rais anatambua juhudi zenu, kwa hiyo jitokezeni ili mchukue vile vitambulisho muweze kufanya shughuli zenu kwa uhuru na amani bila kupata bughudha yoyote. Kwa hiyo kwa nafasi hii pia nimeona na hilo niliseme. Juhudi zetu kama mkoa tumekuwa tukitoa elimu, na hata sehemu nyingine tumefika sisi kama mkoa, kama serikali, wakati tunatoa elimu hii na kuonyesha umuhimu wa vyoo, tulifika mahali mpaka tukawa tunawapiga faini wananchi hawa ambao hawana vyoo. Kwa hiyo ile faini tuliyokuwa tunaichukua Tulikuwa tunairudisha sasa kwenye kuwasaidia wao wenyewe kununua vifaa ambavyo vingewawezesha kujenga vyoo. Hivi ndio tulivyokuwa tunafanya.
Nakuja kuwa watu.
Mungu akubariki sana.
Amin. Nashukuru sana. Asante sana. Nashukuru sana wakuu.
Wananchi, mpokee ujumbe huu vizuri eh? Nzoka oye! Nzoka oye! Oye! Basi mchangamke. Uzuri wa nyumba ni nini? Usichukulie poa eh?
Nyumba ni choo. Mimi kwangu nasema amepiga hatua kubwa sana. Nampongeza mkuu wa wilaya, nampongeza mkuu wa mkoa. Umeona huku Nzoka ni pembezoni, lakini mkuu wa mkoa amekuja kutuunga mkono. Hawa ni viongozi wachache ambao wameteuliwa na Mungu. Hawa wapo kwa ajili ya kuwatumikia watu, wapo kwa ajili ya huduma, hawako pale kwa ajili ya kujishow off. Mtu mwingine akishapata nafasi, akishapata cheo, anajiona yeye ndo kamaliza ulimwengu. Hataki kwenda kwa jamii, hataki kwenda kufanya kazi aliyoomba. Mkuu wa mkoa jamani, sio mkuu wa wilaya wala sio mkuu wa kitongoji, ni mkuu wa mkoa amekuja Nzoka pembezoni mwa mji kwenye tukio la kata, lakini amefunga safari yeye na DC wake na watu wake wa usalama wamekuja kutuunga mkono, wamekuja kusema sentensi moja tu, tunashukuru, tunawaunga mkono, asanteni. Ndio kitu ambacho wahamasishaji wanakitaka hicho. Hawa ndio viongozi, mimi nasema hawa ndio viongozi, hawa ndio viongozi ambao wanatakiwa kuzungumziwa kuwepo katika nchi yetu ya Tanzania. Wananchi wanahitaji maarifa, viongozi watoke maofisini waende kufanya kazi kwa wananchi. Cheo ni dhamana, leo unacho, kesho una. Kwa muda ambao umekuwa nacho umewasaidia nini wananchi ambao umepewa dhamana hiyo? Viongozi waondoke kwenye maofisi yao, waende vijijini, waende kwa wananchi. Hiyo kazi wamebarikiwa wao, wamepewa wao, sio kwamba kila mtu anaweza kufanya kazi ambao wanaifanya wao. Watoke kwenye maofisi kwao, watoke kwenye maesi na viyoyozi kule. Watu wanaangamia huku vijijini, wanakaa kule, wanafanya nini kwenye viyoyozi kule? Wanafanya nini kule? Wanamaliza umeme na fedha za serikali. Wameomba kazi ili wakapigwa na AC. Wameomba kazi ili kuwahudumia wananchi. Waje kuwahudumia wananchi. Wananchi wanawahitaji, wananchi wanahitaji elimu, wananchi wanataka kuongea nao, wananchi wana kero, wananchi wana changamoto, wananchi wana matatizo. Watamwambia nani kama hawaji? Niwaambie Watanzania wenzangu, maandiko ya Mungu yanafanya kazi na yanaishi. Mungu yupo. Tulipokuwa tunaambiwa kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, haya ni maandiko. Tunapozungumzia maarifa, maana yake ni uelewa wa jambo fulani. Kwanza nimetoa shukurani kwa Mungu, lakini pili nitoe shukurani kwa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Daktari John Pombe Joseph Magufuli kwa kubali kuwekeza kwenye elimu. Lakini pia niwashukuru wizara yangu ya afya na waziri wangu wa afya Ummy Mwalimu na waziri wangu wa TAMISEMI alipozungumzia tuwekeze nguvu kubwa kwenye kukinga kuliko kutibu. Hii ndio maana yake. Maana yake tunapokinga tunaokoa gharama za fedha, lakini pia tunaokoa maisha ya watu kulikoni kuanza kukimbizana na madawa alafu yule mtu peke yake anaweza asipone. Kwa hiyo elimu hii inavyozidi kwenda huku vijijini, mimi kwangu naona ina nguvu kubwa, kwa sababu tutaokoa fedha, lakini pia tutaokoa maisha ya Watanzania. Kwa hiyo serikali na Wizara ya Afya ilivyokubali kujikita kuelekeza kwenye elimu, kuelimisha wananchi kwenye mambo mbalimbali, hilo ni jambo ambalo mimi nasema kwangu hii ni serikali iliyobarikiwa sana, ni wizara ambayo imepata waziri ambaye amebarikiwa sana. Mapokezi ni mazuri kama mlivyokuwa mnaona waandishi wa habari. Wananchi wameacha kwenda mashambani, wananchi wameacha kwenda kwenye shughuli zao ili kuja kusikia serikali yao au huyu msanii Mpoto ametuletea nini. Na mmewasikia machifu wanavyozungumza. Chifu anasema, wewe fikiria, chifu katika umri ule alikuwa hajui tofauti ya choo bora na choo cha kisasa. Alikuwa hajui. Kwa hiyo leo mimi nimekuja kumwelimisha kama mtoto wake, kama mjukuu wake, kama kijana wake, kama mhamasishaji mkuu, nimekuja kumhamasisha kuhusiana na choo bora. Na mimi narudia kila siku, kila saa, serikali inasema ukiweza kujenga choo cha kisasa, jenga kutokana na uwezo ulionao. Lakini kama hauna, jenga choo ambacho kitatuondoa kwenye magonjwa na matatizo mbalimbali. Na choo bora tunachokizungumzia ni kile ambacho chenye paa juu, kwa sababu vyoo vingi huku vijijini kama hauna paa vinajaa, vinaharibika. Kwa hiyo paa kwa ajili ya usalama na usiri, mlango unaofunga vizuri kwa ajili ya usiri, kwa sababu ile tendo la kwenda chooni ni tendo la faragha. Mlango, kuta nne kama alivyozungumza chief, kwa sababu wao wanajenga kila mwaka, wanajenga choo. Ndio maana serikali inasema kuta imara, ili usijenge mara kwa mara kuokoa gharama.
Lakini sakafu inayosafishika, sakafu inayosafishika, sawa, watu hawana uwezo, lakini wanaweza wakachanga watu wanne, watano, sita, wakanunua mfuko mmoja wakagawana, ili uchafu usikae. Maji na sabuni kwa ajili ya kunawa mikono, ili mikono iwe safi, vidudu vile visiwepo kwenye mikono ukapata kipindupindu. Bomba la kutolea hewa chafu ili choo kiweze kupumua, kwa sababu choo kama hakiwezi kupumua, maanake ile harufu utakuwa unaivuta kwa muda wote, utakuwa kwa chooni. Hicho ndio choo bora serikali inachokitaka, na ndio ambacho tunawaambia watu wawe nacho, na wananchi wametuelewa, na umeona watu hawajasikitika, hawajajutia kuacha shughuli zao kuja kusikiza ujumbe kama huu. Mimi ya kwangu ndio haya, waandishi wa habari.
Sisi tunaangalia nyumba yenye choo bora. Tumeona nyumba yako huenda ikawa na choo bora, ni kweli? Ngoja tuone. Aha. Alafu pawe na maji safi na mlango upo.
Sawa. Sawa. Nashukuru baba.
Sasa sisi tunashukuru kwa hiyo, tunakupa zawadi
Kuna hiyo kinga mwingine.
Saizi
Salama Maizuku.
hii ya kwako bwana.
na kazi.
Nashukuru.
Tanga papo kumwipisha.
USICHUKULIE POA, nyumba ni choo.
Sasa wewe ukivaa hivi utakuwa unafanya kampeni na kwa wengine, sawa?
Nashukuru sana. Sawa sawa.
Ili tena uwahimize
Ndikalepo mkombe.
Sawa.
Yaani hii ndio ujumbe wa hii kitu.
Sawa sawa.
Tunataka wakikuona umevaa na mama
tena zijenge vyoo bora.
Nashukuru sana.
naye kanga hii.
Na mama hii kanga
Pala mimi.
Umeona hapo mama? Imeandikwa usafi, na usafi ni ustaarabu.
Usafi ni ustaarabu.
Unaanza na sisi moja. Ehe, haya. Na hiyo ya
hii utampa na rafiki yako.
Asante. Asante sana, nashukuru.
Haya.
yaani hiyo ni kwa ajili ya hivyo.
Nashukuru sana.
Karibu.
Asante.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.